Katika kuondokana na dhana kuwa Watanzania hawana uwezo wa kuwa wagunduzi wanaoweza kufanya mambo makubwa, kijana wa Kitanzania Dr. Askwar Hilonga amegundua mtambo wenye uwezo wa kuchuja na kuondoa kemikali zenye sumu ya chloride kwenye maji. Ugunduzi huo ambao umefanywa na kijana kutoka Chuo Kikuu cha Mandela mkoani Arusha itakuwa na uwezo wa kuondoa kemikali ya chloride ambayo imekuwa ikiathiri afya za wakazi wa mikoa hiyo na kuharibu meno. Taarifa kamili na Josephine Mwaiswaga.
Ni Dr. Hilonga akielezea mafanikio ya ndoto yake katika kukikomboa kizazi kipya cha wakazi wa mkoa wa Kaskazini, hususan Arusha na Kilimanjaro, ambao umekuwa ukikabiliwa sana na tatizo la kuungua kwa meno. Mgunduzi huyo ambaye Star TV imembaini kupitia maonyesho ya vyuo vikuu yanayofanyika jijini Dar es Salaam, anaeleza kitu kilichomsukuma hadi kugundua mashine hiyo.
Nilipoona tatizo kwenye jamii yetu, wasichana wazuri, mrembo, lakini anashindwa hata kutabasamu kwa sababu meno yake yamechakachuliwa na fluoride. Kasema hivi hata kizazi kikijacho basi angalau hatuwezi tukazuia changamoto hii. Nikaona kwamba nilete suluhu hii ya chujio ambalo linaondoa fluoride.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa maonyesho hayo yanayoandaliwa na Tume ya Taifa ya Elimu ya Juu TCU wanaeleza changamoto zinazowakabili vijana wengi mara wanapohitimu elimu ya juu.
Mimi nafikiri ni cha kwanza tutatue tatizo la kifikra, yani zile fikra mgando za kutokuamini kwamba Watanzania tunaweza kufanya vitu, vipawa na ubunifu unaofanywa na Watanzania. Sasa tukishaweza kutoa fikra mgando, tukatambua, manake tutawekeza bajeti zetu za kiserikali za mwaka, tutaona kwamba tuzielekeze huku kwa watafiti na ubunifu.
Elimu tunayoipata kweli ina manufaa kwetu na tunaiona, na pia imewasaidia watu wengi sana ambao ukiangalia sasa hivi walipo wako mbali sana kimaendeleo.
Maonyesho hayo yameanza Julai 22 mwaka huu na yanatarajia kumalizika Julai 25 mwaka huu, ambapo vyuo vikuu mbalimbali kutoka ndani na nje pamoja na wadau katika sekta ya elimu wameshiriki. Josephine Mwaiswaga, Star TV, Dar es Salaam.